Mkuu wa wilaya Kigamboni Sara Msafiri ametoa siku 14 kwa vijana wanaojihusisha na vitendo vya kiuhalifu katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo kujisalimisha wenyewe kabla nguvu ya dola haijachukua mkondo wake. Kauli ya mkuu huyo imekuja baada ya kijana mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Awesu ambaye amekuwa akijihusisha na vitendo vya kiuhalifu katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo kujisalimisha mwenyewe kwenye vyombo vya dola.
Kwa hiyo nimeona kuliko kutoa orodha hii wakashughulikiwa, basi ndani ya siku 14 kuanzia tarehe ya leo wajisalimishe kupitia kwenye vituo vyetu vya polisi vya kata, kwa OCD wa wilaya ya Kigamboni. Hatutafumbia macho matukio yoyote yale ambayo yanahatarisha usalama ya raia wema. Kwa hiyo niwaombe na vijana wengine ambao wanafanya matukio haya ya uhalifu, wizi, uporaji, ubakaji na matukio mengine yote ya uhalifu, waige mfano huu wa Salum Aweso Salum. Ni kijana na miaka 23, baada ya kuona kwamba mikono ya dola haikimbiliki, ameamua mwenyewe kujisalimisha.
Upande wake, mrakibu wa polisi wa wilaya hiyo Tobias Walelo ameeleza hali ya usalama ilivyo kwa sasa katika wilaya hiyo, huku akiwataka watendaji wa serikali za mitaa na wananchi kushirikiana na jeshi la polisi katika kuwafichua wahalifu katika maeneo yao.
Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa nne tuna matukio 17. Ukilinganisha na mwaka jana tulikuwa na matukio 13. Operesheni hizi hazina wakati maalum, ni kuanzia asubuhi mpaka kuna kucha. Tunawasaka popote walipo. Tunashukuru kwa wale ambao wameanza kujisalimisha, na wakijisalimisha kwa mkuu wetu wa wilaya, huyu ndo amri jeshi mkuu wetu katika himaya hii.
Naye mzazi wa kijana huyo ameeleza furaha alionayo baada ya kijana wake kujisalimisha kwenye vyombo vya dola, huku kijana huyo akiahidi kufanya kazi halali itakayomuingizia kipato.
Kwa mimi nashukuru kwa kujisalimisha kwake, na mimi nimekuwa na amani. Nilikuwa sina hata amani. Nishakujaga hapa kumlilia mama, akaniambia mwanao mlete. Kweli nikamtafuta babu, alikuwa na babu yake. Mwambie sababu anaitwa huko kwa mkuu wa wilaya, huyu anamuogopa Afande Hamisi. Mimi siwezi kuja mama, anamuogopa Afande Hamisi ataniua. Basi nikamwambia wakuu huko ukija ndo kwenye usalama, huyu atakuja kukutetea. Akasema atakutetea, akakataa, akataka. Ila akakimbia, alipofika mwenyewe tu naenda wapi? Na kila ninapoenda Afande Hamisi ananiona.
Niona mimi mbaya, nimemfanyia ubaya, aweze kunisamehe na nisamehe kwa kila binadamu wote alokuwa Kigamboni hii na popote sehemu nyingine.
Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za kijamii za TBConline ikiwemo Facebook, Instagram, YouTube pamoja na website yetu ya TBConline kwa habari mbalimbali za kijamii, burudani na michezo.